Kuna usemi unasema kwamba show me your friends, I will show you your future. Ni kwamba nionyeshe marafiki zako ili nikuambie kesho yako itakuwaje. Hii ina maana ya kwamba watu unaoshinda nao kwa muda mrefu, marafiki uliochagua kuwa nao, kushare nao kila kitu, kuanzia maarifa, hisia, mipango pamoja na matarajio, wana mchango mkubwa kwenye kuathiri maisha yako ya leo na kesho yako. Wataathiri kwenye kufanya maamuzi, kwenye maamuzi ya kifedha, maamuzi ya kihisia, maamuzi ya mahusiano, maamuzi ya kifamilia, maamuzi yoyote yanayohusiana na wewe kwenye jambo lolote, hata kwenye afya. Ndio maana kuna watu wengi wale ambao wanasumbuliwa labda na sukari, wanasumbuliwa na pressure na kadhalika. Ukiangalia marafiki zao, mfumo wa maisha ni kwamba uko the same kama yeye. Sema yeye kwa kiasi kikubwa amekuwa ameathirika kutokana na namna ambavyo alikuwa vinasaba vyake au ile insulin resistance ilianza tangu kitambo. Kwa hiyo marafiki zako wanaweza kuathiri kwenye ufanyaji wa maamuzi, lakini cha pili wanaweza kuathiri kwenye utatuzi wa mambo yoyote yale au changamoto ya aina yoyote au tatizo la aina yoyote. Mfano, ukiwa na marafiki wa kiume, mfano wewe mwanaume na marafiki zako ambao wao wameoa na tabia zao kwamba wao wanakwambia bwana, mimi sisikilize ushauri wa mke wangu wa aina yoyote na narudi muda ninaotaka. Probability na wewe ya kurudi kuwa kama wao kwamba usikilize ushauri, wewe jambo unajiamulia mwenyewe na kuwa mkali na utakuwa vivyo hivyo. Ni mara chache sana kupona, kwa sababu ukishinda na wezi na wewe utakuwa mwizi au utaonyesha sehemu ya kuuza vitu walivyoviiba au utahifadhia vitu vyao walivyoviiba. Kwa hiyo nawe pia ni mwizi. Lakini kwa mfano labda mwanamke, wanawake wengi huwa wana wasaliti waume zao kwa sababu ya influence ya marafiki ya aina marafiki waliochagua. Kwa hiyo unaona kabisa utatuzi wa changamoto walizokuwa nazo unaotokana na namna ambavyo wanapata taarifa, wanapata uzoefu, wanapata ushauri kwa marafiki zao. Lakini sasa hivi kuna friends from the social media, marafiki kutoka katika mitandao ya kijamii, virtual friends, marafiki ambao hawaonekani ila utaona kupitia likes, share, comments pamoja na algorithm inavyokuletea. Kwa hiyo wale pia wanaathiri sana mfumo mzima wa maamuzi yako na utatuzi wa changamoto ya aina yoyote ile. Lakini pia marafiki wanaweza kuathiri namna unavyofikiria. Kumbuka nimetaja marafiki wanaoonekana na marafiki ambao wasionekana, visual friends ambao tunao kwenye WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook na sehemu nyingine ambao pia wanaathiri kwa kiasi kikubwa ufanyaji kazi wa akili zetu. Kwa hiyo vitu unavyovitengeneza, unavyofikiria inategemea na vitu ambavyo unavyokutana navyo mara kwa mara, unavyovisoma, unavyovifuatilia na kadhalika. Ukiwa unafuatilia sana upuuzi, na wewe usishangae ukaanza kuwa mpuuzi, ukafanya maamuzi ya kipuuzi, ukafikiria vitu vya kipuuzi. That is why mwisho wa siku mtu anakuta anaingia kwenye addiction ya kitu, uraibu wa pombe, uraibu wa madawa, uraibu wa taarifa mbaya, uraibu wa kufikiria vitu vibaya, uraibu wa masononeko, kwa sababu tu watu wanaoshinda nao ni watu wa namna ile. Kuna marafiki wanapenda kulalamika, wanakuzunguka wanapenda kulalamika, na wewe utakuwa mlalamikaji. Na ukiwa uko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaofuatilia wanapenda kulalamika, na wewe utakuwa mlalamikaji. The same applied kwa yoyote yule ambaye anapenda kufuatilia kwenye marafiki wa social media na marafiki wa physical. Lakini pia kwenye namna ambayo unaweza marafiki wanaweza kuchagua na hisia zako ziweje. Mfano, ukiwa na marafiki ambao wanapenda kuhuzunika, wanapenda kulalamika, wanapenda kuonyesha majuto, wanapenda kucriticize kila kitu, na wewe utakuwa ni mtu ambaye una huzuni, mtu ambaye unajuta, mtu ambaye unaomboleza hata vitu ambavyo havipo. Unakuta mtu muda wote analalamika, anahuzunika juu ya mambo yaliyotokea nyuma. Kwa vile vitu vinakuja vinaathiri mpaka leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo marafiki zako pia ataamua aina ya furaha, uwe furaha au huzuni ambayo unaweza kuwa nayo, uwe muoga au uwe jasiri, uwe ni mtu ambaye unalalamika au mtu ambaye unawajibika, uwe ni mtu ambaye unakata tamaa au mtu ambaye haukati tamaa, uwe ni mtu ambaye unajipa faraja na tumaini au mtu ambaye unaona kabisa dunia imekutupa kwa sababu ya watu ambao unashinda nao au sehemu ambazo unazifuatilia kwa kiasi kikubwa.
Lakini marafiki hao hao wanaweza wakaamua hali yako iweje kwa kipindi gani. Kumbuka hali ya kiafya, hali ya kiuchumi, hali ya kifamilia, hali ya kimahusiano, hali yoyote ile katika jamii. Kwa hiyo chagua marafiki wazuri ili uwe na kesho nzuri. Ukichagua marafiki wabaya utaharibu kesho na kuwa na kesho iliyokuwa mbaya.